Barabara zinajengwa, miundombinu inajengwa, tuitunze. Hii siyo ya serikali, serikali ni sisi, tumejengewa sisi ili itumike kwetu tuliopo, na waje watumie vizazi vyetu, watoto wetu, wajukuu zetu. Sasa tukianza barabara leo tushajenga, kesho unakuja na sururu lako bila utaratibu, unachimba kupitisha sijui bomba ya maji, haikubaliki. Ukitaka kufanya hivyo, nenda kwa taasisi zinazohusika zikufahamishe utaratibu mzuri wa kuikata hiyo barabara, ikilazimisha hivyo. Lakini pia niwaombe sana wananchi wale wanaoweka matuta wao wenyewe barabarani, wanafanya makosa. Utaona hapa au ajali tuweke tuta. Hapana, njoo kwenye taasisi inayohusika, omba ruhusa, watakuwekea matuta kwa mujibu wa utaratibu unavyotakiwa. Matuta yanayowekwa kiholela yanaweza pia yakasababisha ajali, sababu wakati mwingine unaweka tuta linazidi hata ule mvungu, clearance ya gari. Gari inabidi ianze kuzunguka kama nyoka ili kuweza kulivuka tuta. Akitokea mwingine huko ni ajali umesababisha wewe. Au mwingine anaweza akawa hajui kama hapa pana tuta kwa sababu hakuna alama iliyomwelekeza. Analipanda tuta, anaruka na gari, anaingia msingini, anaweza kwenda kumuumiza na mtu mwingine aliyoko huko. Tufate taratibu za usalama barabarani, na wizara itaendelea kutoa mafunzo kupitia vyombo vya habari, na nawaagiza hapa ndugu zetu wa leseni, mafunzo yaendelee kutolewa, tuwe na matumizi bora ya miundombinu ya barabara inayojengwa hivi sasa ili kupunguza matukio ya ajali.